Kasi Media. Wow.
Kasamalu katika mkutano leo wa wanavyuo hapa vijana wa CCM, niko na Mheshimiwa Shabani Shabani. Nafahamu kama kuna watu pengine amfahamu, atajitambulisha vizuri nafasi yake na cheo chako. Mheshimiwa Shabani Shabani, pengine kuna watu wanatamani kukufahamu kwa wewe mwenyewe kujitambulisha, kujipa wasifa wako ambao wewe unao.
Sawa. Mimi naitwa Shabani Shabani, ni mwakilishi wa vijana kwenda wazazi. Kwa tafsiri yake ni kwamba mimi ni mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi na ni mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Wazazi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa heshima nilionayo, nimepewa heshima na chama chetu, mimi pia ni afisa mwandamizi ndani ya Chama cha Mapinduzi makao makuu.
Leo umekuja hapa, nibahatika kusikia kidogo ukizungumza kwamba vijana lazima tujitambue, mimi ni nani na kwa nini nipo labda kijana wa CCM. Hii topic ambayo ulikuwa umeweza kuelezea, umeongea mambo mengi kabisa ya kujenga nchi, ila mimi nikakalile yao kwa sababu kwamba lazima mtu ujitambue wewe ni nani. Unaona vijana wengi pengine katika Chama cha Mapinduzi bado hawajafahamu dhumuni lao la kuwa katika Chama cha Mapinduzi.
Hapana, vijana wengi wa CCM wanafahamu dhumuni la kuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi na kuwa ndani ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Ndio maana kwa hiari yao wameandaa darasa hili ambalo sisi tumekutana kama vijana kwa pamoja kujadili, kukumbushana, kuhimizana kuhusu mambo ambayo yanahusu jumuiya yetu, chama chetu na serikali yetu kwa ujumla. Kwa sababu ndani ya chama chetu wanasema Umoja wa Vijana ni jeshi kubwa la kulinda na kutetea na kusimamia sera za chama pamoja na viongozi wetu kwa ujumla wake. Kwa hiyo sisi kukutana kwetu hapa ni kielelezo tosha kwamba vijana wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ni vijana ambao wanajitambua, wanajielewa, wanajisimamia na wako tayari kukitetea, kukisimamia, kukipigania Chama cha Mapinduzi, serikali yake, nchi yetu na kwa ujumla na viongozi wake wote.
Kuna pointi uliingia kwamba mama anafanya mambo mengi sana, lakini mama hazungumzi, yeye anakaa kimya, bali matokeo ndio tunaona matokeo chanya bwana, matokeo ya positive. Ulisema kuna namna ama kuna jitihada ambazo vijana lazima tumzungumzie, watu wengine wafahamu, ambao sisi ambao tupo katika mitandao ya kijamii. Kwa nini uliamua kuzungumza pointi hiyo kwamba mama anafanya vitu lakini sisi vijana tumekaa kimya, kwa nini hatuzungumzi?
Okay, wako watu wachache ambao kwa kweli hawana nia nzuri, wanatumia mitandao ya kijamii kubeza, kukashfu na kutukana viongozi wetu ikiwemo Mheshimiwa Rais. Sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi jambo hilo hatulikubali. Lakini kikubwa ambacho tulikuwa tunasisitizana leo hapa, yako mambo mengi makubwa ambayo serikali ya awamu ya sita imeyafanya. Watu kusema serikali ya awamu ya sita kwa jinsi kazi kubwa ambayo imefanyika, wanaweza wakahisi labda serikali hii ina muda mrefu sana. Serikali hii ina mwaka mmoja, miezi 9 na siku 19 leo tunapozungumza mimi na nyie. Lakini unajua serikali hii kwenye elimu peke yake, unajua serikali hii imefuta ada ya mitihani kwa darasa la 7, kwa kidato cha 4 pamoja na kidato cha 6. Ni familia nyingi za Watanzania zimeweza kushiriki elimu kwa kupitia tu zoezi hilo la kufuta ada. Lakini unajua kumefuta ada ya kidato cha 5 na cha 6 kwa ajili ya masomo hayo. Zamani yalikuwa na ada. Mimi nimesoma kidato cha 5 na 6 shule ya serikali. Najua ada hiyo namna gani ilikuwa inaumiza baadhi ya watu. Lakini serikali hii imefuta. Lakini unajua serikali hii kwenye elimu peke yake imejenga madarasa 46,000. Tunavyozungumza mimi na wewe leo, watoto ambao wanakwenda, vijana wanaokwenda kujiunga na kidato cha kwanza, vijana karibu 1,073,000 na zaidi wanakwenda kujiunga moja kwa moja pasina kuanzia nje ya madarasa. Yaani zamani ambavyo ilikuwa ni kwamba vijana wengi wanachaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza, lakini wanashindwa kuingia darasani kwa wakati kwa sababu madarasa yanakuwa hayajakamilika. Lakini kupitia rais huyu Daktari Samia Suluhu Hassan, vijana hawa wanakwenda kuingia darasani moja kwa moja, kwa sababu ndani ya muda mfupi, kipindi cha mwaka mmoja miezi 9 na siku 19 leo tunapozungumza, amejenga madarasa 46,000. Amejenga shule za kata 235 na zaidi katika kata ambazo hazikuwa na shule za kata. Hapa vijana wa elimu ya juu wanaelewa. Mikopo zamani ilikuwa serikali ilikuwa inatenga bilioni 470. Mama huyu ndani ya mwaka huu mmoja kaongeza mikopo, ametenga bilioni 573. Tunayo mengi ya kujivunia kuhusu yeye. Kwa hiyo sisi kama vijana lazima tuyaseme, kwa sababu rais ana kazi nyingi, yeye afanye, yeye aseme, haiwezekani. Yeye afanye, sisi tutasema na tutasema kwa sauti, kwa sababu haya ambayo anafanya ni kwa maslahi ya nchi yetu. Mandela aliwahi kusema Mtu yoyote anayethamini elimu anathamini kizazi kijacho. Tafsiri yake ni nini? Mama ameonyesha kiu yake kubwa ya kuwekeza kwenye elimu. Hivi unajua kwamba walimu 13,000 wameajiriwa katika kipindi kifupi ambacho yeye Mheshimiwa Rais ameongoza nchi yetu.
Yaani mwaka mmoja elimu 13.
Ndani ya mwaka mmoja, miezi 9, siku 19. Unafahamu kwamba walimu zaidi ya 100,000 zaidi ya 100,000 wamepandishwa madaraja yao. Unafahamu kwamba watumishi wa umma wamelipwa malimbikizo ya madai ambayo walikuwa wanalipa. Nikisema malimbikizo kuna mtu hawezi kuelewa. Watumishi wa umma huwa wana likizo, watumishi wa umma huwa wana safari, watumishi wa umma huwa wana mambo mengi ambayo yanasaidia wao kutoa huduma katika jamii. Ila Rais Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani, amewalipa malimbikizo ya madeni ambayo walikuwa wanalipa. Hivi unafahamu leo tunavyoongea mimi na wewe kuna miradi ya maji 218 ndani ya mwaka mmoja, miezi 19, siku 19 imekamilika. Leo tunavyoongea mimi na wewe. Unafahamu mimi na wewe leo tunavyozungumza nchi yetu ambavyo imepaki utalii baada ya zoezi zima la Royal Tour. Yako mambo mengi rais ameyafanya. Sisi vijana lazima tuyaseme. Na ndio maana sisi tumesema hapa tena kwa kujiamini kwamba mikutano ya hadhara wenzetu wanavyosema kwamba inakuja, kwamba mikutano ya hadhara wanao mengi ya kusema, hawatuzidi sisi. Kwa sababu sisi tunao mazuri mengi ya kusema. Kwa hiyo wao wajiandae. Watakutana na jeshi imara la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wetu Mohamed Kawaida Kawaida, makamu mwenyekiti Rehema Omari Sombi na katibu mkuu ndugu Kenan Rabban Kiongozi, na sisi wenyewe tukiwemo wajumbe wa baraza kuu na viongozi ndani ya taasisi yetu. Kwa hiyo mimi niwahakikishie vijana wenzangu nchi nzima wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kwamba serikali yetu inafanya kazi kubwa, nchi yetu inapiga hatua. Sisi jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tuko tayari kuilinda, kuitetea na kuipigania kwa maslahi ya taifa hili. Hatuwezi kukubali serikali hii ibagazwe, isemwe vibaya, itukanwe na watu wachache, alafu Umoja wa Vijana tupo. Tutawajibu kwa hoja, tena kwa hoja nzito. Tukutane majukwani.
Mimi Mheshimiwa Shabani nakushukuru kwa muda wako.
Nashukuru sana. Asante.
Maua Sarungi ni miongoni mwa vijana ambao wamefika katika huu mkutano wa UVCCM katika masuala ya wanavyuo walijumuika katika mkutano wao. Maua, natamani wa Tanzania wakusikie nazifa ama cheo ambacho unacho katika swala la UVCCM.
Awali ya yote, kwa majina naitwa Maua Sabasaba Sarungi, ni mjumbe wa baraza la wilaya Kinondoni, Seneti ya vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Dar es Salaam. Ni mwanafunzi ninayesomea chuo cha St. Joseph, nachukua diploma ya pharmacy. Tukio la leo kipekee kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kulifanikisha. Baada ya hapo ningependa kusema lengo la tukio hili lilikuwa ni nini. Juzi tumeona rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameruhusu mikutano ya hadhara. Mikutano hii ya hadhara ina faida kwa Watanzania wote kwa ujumla, hasa hasa kwenye vyama vya kisiasa. Imeonyesha kwamba kuna demokrasia, lakini ni changamoto kwa sisi vijana wa CCM endapo hatutakuwa na hoja madhubuti za kuwajibu hawa wapinzani wetu. Kwa hiyo tukaona kuna haja ya kuandaa darasa la itikadi, na huu ni mwanzo kwa wilaya Kinondoni na litaendelea sehemu zingine na zingine na zingine na zingine. Kipekee pia ningependa kusema Dr. Samia Suluhu Hassan ana haki ya kusifiwa na wananchi wote ikiwemo wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu. Kafanya mengi ikiwemo kuongeza bajeti ya mkopo katika serikali yake ya awamu ya sita kufikia bilioni 573, kutoa bilioni 100 kwa ajili ya vyuo vya ufundi na mengine mengi. Huko ni kwa upande wa wanavyuo. Kwenye elimu kuna madarasa almost 8,000 kwa wilaya Kinondoni tu, lakini madarasa mengi yamejengwa kwa ajili ya nini? Wanafunzi kuingia na kuendelea na masomo yao. Amefuta ada za mitihani, elimu bure kuanzia chekechea mpaka kidato cha sita, ambapo watu walidhani akiingia madarakani anaweza akafuta, lakini wao ndo wamebaki na aibu. Badala yake ameongeza zaidi na anafanya mengine makubwa. Kwa kusema hayo, ni washukuru, ni kwa machache.
Sawa, mimi nakushukuru kwa muda wako.
Asante.
Na nipo na katibu Umoja wa Vijana kata ya Mnyamani, Bwana Rashidi. Kwema shehe wangu?
Ah, bwana mimi kwema, kwema.
Viva vijana viva.
Viva CCM oye.
Oye.
Naam.
Nimekuona bwana leo miongoni mwa watu ambao wamefika hapa kutoka Mnyamani mpaka huku tulipo ni mbali kweli kweli kufuata mkutano wa vijana wenzako katika swala la kuzungumza na kujadili mawili matatu. Mkutano wa leo kwa ujumla, kuna watu ambao wanakutazama maeneo ya Buguruni kule Mnyamani, Wanafahamu kidogo, wadodose kitu gani ambacho kinazungumzwa siku ya leo hapa.
Kwanza mimi nishukuru ndugu mtazamaji, ndugu mtangazaji, na nipende kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema na mwenye kurehemu, lakini pia nipende kuchukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ndo mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini pili, nikirejea kwenye swali lako, leo umoja wa vijana wa vyuo vikuu walikuwepo hapa, walikuwa na mkutano wao, na lengo lilikuwa la mkutano wao ni kuhusu swala la semina la kufundishana juu ya uongozi ndani ya umoja wa vijana wa chama chetu, na waliweza kuchukua fursa hiyo sisi kutualika kama viongozi wa umoja wa vijana kutoka kwenye makata yetu ndani ya wilaya ya Ilala. Tumeweza kuja huku wilaya ya Kinondoni, kuja huku kuja kupata ama kuja kusikiliza semina, na tumesikiza semina elekezi. Kimsingi ni kwamba kubwa ambalo limezungumzika, kwanza umoja wa vijana wa CCM wameweza kupata somo la kiitikadi, somo ambalo kesho na kesho kutwa manake litakwenda kutusaidia kwenda kuisemea vizuri serikali, lakini pili kwenda kuisemea vizuri chama chetu cha Mapinduzi CCM. Tunafahamu Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafanya kazi kubwa kweli kweli, kwani kuna watu walikuwa wanaamini kuondoka kwa aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, miradi mingi ya kiserikali itakwama, mambo mengi hayatoendelea. Lakini tunaweza kuona Mheshimiwa Rais aliyekuwepo sasa hivi, mama yetu shangazi wa Afrika, miradi inaendelea, mastandard gauge yanazidi kujengwa, mabarabara yanazidi kujengwa. Tunaweza kuona mradi ule wa Rufiji kule, hydro Rufiji kule, mradi ule wa mto mkubwa wa Rufiji. Lengo ni kwamba ule mradi utakapokwisha, lile bwawa litakapokuja kukamilika, litakuja kuzalisha umeme mkubwa sana, na nchi yetu itaondoka kwenye mfumo wa kuwa na umeme ule wa mgao mgao. Kwa sisi kama jumuiya moja ya vijana, ndio kazi yetu hiyo, kuweza kumsemea Mheshimiwa Rais kwa yale mema na yale mazuri ambayo anafanyaje, ambayo anayafanya. Naam.
Labda kwa kumalizia kwa vijana, maana unajua tena muda naona unatupa mkono, unaambia nini vijana ambao wanatamani kufahamu zile pesa za fungu la vijana kule Mnyamani? Kuna wachezaji mpira wengi sana, kuna vijana wajasiriamali, cha kuambia chochote kile kuhusu zile pesa ambazo zinatolewa kwa vijana.
Kwanza mimi niseme kitu kimoja. Upo nani, serikali yetu pendwa iliandaa jambo na hilo jambo lipo ni endelevu mpaka sasa hivi, jambo la mikopo ya halmashauri yetu 5% kwa vijana, jambo la halmashauri lipo, na umoja wa vijana sisi tuna fungu letu pale. Tuna fungu letu pale la 5%. Utaratibu ni ule ule tu, kuandaa vikundi ambavyo vinavyoanzia watu watano na kuendelea. Wanatengeneza katiba yao, wanatengeneza michanganuo yao, kisha na taratibu nyingine za kiserikali watazifuata pale watapoenda kwa afisa maendeleo wao wakata, wataambiwa nini cha kufanya. Sawa bwana, kwa lengo ni kwamba waweze kupata zile fedha za halmashauri 4% kwa vijana, 4% kwa watu wenye ulemavu. Lengo ni kwamba waende wakajikwamue kiuchumi vijana wenzetu. Kwa mimi ni shauri vijana wenzangu wa kwa Mnyamani wachangamkie hiyo fursa, serikali ipo inatoa fedha kwa maslahi mazima ya sisi kwetu vijana. Naam.
Sawa, nakushukuru bwana.
Basi asante sana kakangu.